Msanii Roma Mkatoliki ameamua kuwasema viongozi na amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Leo hii Roma ameposti ujumbe ambao unawasema viongozi, lakini hajamtagi kiongozi nani, lakini amewasema viongozi kwa ujumla kupitia tangazo lake aloposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Roma ameandika kwa kusema, hawa viongozi wetu kama madiwani, wabunge, maraisi na wakati wengine hadi wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, sisi wananchi ndio tumewaweka hapo watuwakilishe. Walikuwa na bado ni wananchi wa kawaida tu kama sisi. Nafasi walizopo tusingeweza wote kukalia wananchi zaidi ya milioni 60, tuzikalie wote, badala yake tukawachagua wachache kati yetu watuwakilishe. Na wanachokiongoza na wanachokilinda ni mali yetu sote, sisi na wao. Hivyo ni haki yetu kuwashauri, kuwakosoa, ikibidi kuwaondoa kwenye hizo nafasi tukiona hawafai. Tatizo wakishakalia hizo nafasi wanajiona sio wenzetu tena, na wanaanza kutupangia lugha na maneno ya kuongea nao tunapotaka kuwashauri. Amemalizia kwa kusema tutawashauri tu. Na huu ndo ujumbe wa Roma kwa viongozi wote ambao sidhani yeye anadhani ni viongozi gani na watu gani. Na tukianza kukumbuka hivi karibuni Roma aliondoka nchini Tanzania na mpaka saizi hajulikani yupo nchini wapi, ambapo anaposti tu picha zake kama yupo Marekani au yupo nchi za nje. Mpaka saizi hajarudi Tanzania kutokana na jitihada zake, na huyu ni mwana mapinduzi ambaye anapenda sana haki, hivyo ameamua kuwasema viongozi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hayo ni maoni ya Roma kuwashauri viongozi. Je, wewe ni maoni yako yapi kwa viongozi? Na mbali na tangazo la Roma kuna watu wametoa comment mbalimbali. Mmoja kati ya mtu ambaye ametoa comment amesema, safi sana, achia ngoma mwanangu, tunataka ngoma ya no reform no election. Ameweka alama ya vidole viwili na bendera ya Tanzania hapo juu. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali. Je, wewe maoni yako ni yapi? Na wewe tuachie comment hapo, usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye.